Mheshimiwa, Mheshimiwa, thank you so much, ma'am. Thank you so much. Tunashukuru. Haya, tumemaliza shughuli ya kuweka maua kwa ajili ya maziko ya mtoto. Ningependa kupata ombi la kufunga na kufumukana. Ningependa tuombe. Let us pray. Father God, we come unto you this afternoon. Father, we thank you for the gift of this child that you placed upon our hands. We thank you for her life. Father, as she rests, may she rest in peace. Father, we cry for her justice. Father, be our helper, be our comforter, and be our light. We pray that this young girl receives justice. For we pray in Jesus' name. Amen. Haya.
Instructions from here.
Kabla mama kaunti uende, nimesukumwa kusema kitu kimoja. Mimi si mwanasiasa, lakini umenifunza kitu kimoja.
Songa kaka.
Politics is about serving humanity. Mimi na vijana wenzangu wa Riara, wa Njenga, tukiwa na huyu kijana na hawa na wengine, tutaketi tujipange jinsi ya kukupanga na jinsi ya kukutengeneza kwa area yetu. Thank you so much. May God bless you. Tumalize sherehe ututembelee. Tutatamani kukushika mkono kwa furaha sasa, kwa sababu umetushika mkono tukifanya nini? Na ile familia Mama Passaris tumseme kwa uzuri, kwa sababu ametutendea nini?
Wema.
Mema. Thank you so much, ma'am. May God bless you.
Urudi tena, tunakuhitaji tena.
Thank you.
Ile kitu nataka kusema, tumepanga ili mkitoka mazishi, mkifika nyumbani mtakuwa na chakula. Ya? Hamwezi kwenda na mazishi na hakuna kitu ya kukula. Na ninajua mlikuwako mumelemewa sana. Ya? So ninafurahi sana kwa sababu ya ile undugu na amani ambayo mko nayo kama community. I'm so proud of you as a neighbor. You're a very good neighbor. I'm proud of the pastor, Apostle, umesema ni?
Apostle Lucas.
Lucas, Apostle Lucas, thank you so much for holding this family. I'm sure I've got your number because my bodyguard has taken it, yeah? Yeah. So yako lazima nichukue namba yako. Ile kitu nataka kusema, hii nchi yetu, wajua nikiangalia watu wote ambao wako hapa, tuko na Wakisii, tuko na Wakamba, tuko na Waluhya, tuko na Wakikuyu, ha? Mimi Mgriki, nani mwingine? Wajaluo. Sisi wote Wameru.
Wameru.
Sisi wote tumesimama hapa na hii familia kama Wakenya.
Yes.
Sisi wote tumesimama na hii familia kama wanawake, wamama.
Yes. Yes.
Mi nasema kuna kabila ambayo nataka tuseme ni kabila ya wamama.
Yes.
Na sisi tuwe na utu na undugu. Na vile ninataka kusema hii mazishi leo hatungeweza kuifanya kama haingekuwa na rais kunipatia hiyo msukumo amenipatia. Amenituma na pesa nikapatia mama. Na ninajua tutafanya zaidi kwa sababu nilimkuta tu haraka haraka jana, nikamwambia unajua kesho naenda mazishi ya msichana mmoja ambaye aliuliwa, alikuwa amesikia hiyo case. Na nikamwambia hiyo case haijakuwa investigated vizuri na tutazungumza habari yake. Wacha niende nikae na familia, nitamletea report. So ile kitu nataka kuambia, nikitembea kwa hiyo imara na kwa hiyo sehemu yote, unaona sewage open.
Yes.
Unaona takataka kila kona. Unaona manyumba ambao hata hauwezi kuona watoto wetu wanaenda wapi, wanapotea wapi. Tumeona hii msiba ambayo imepatikana kwa hii familia. Kweli ule mtu ambao anasema hataki affordable housing na atasimamisha housing, hafai kuwa mtu ambao atatuletea rais. Kwa sababu rais akimleta yeye na hiyo matamshi yake, nyinyi mtabaki hivyo hivyo forever.
Kabisa.
Na mnaweza kutembea tu muende Mukuru affordable housing, muone manyumba.
Enda huko. Watu wanakaa vizuri.
So ile kitu nataka tuambie, tunataka siku moja sisi tuachie watoto wetu proper housing.
Yes.
Rais ameona hiyo ni kitu lazima ni amana na lazima tupiganie hiyo. Kwa sababu pale nilitembea leo, hapana, hamfai kuishi hivyo. Lakini hapo ndio tupo, si ndio?
God bless you.